Tunaarifiwa kwamba mtu mmoja amefariki Elburgon, kaunti hiyo ya Nakuru, baada ya kubugia pombe, huku wengine watano wakipelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Kisa hichi kinadaiwa kufanyika mwendo wa saa 4 usiku wa kuamkia leo. Tuungane basi moja kwa moja na mwanahabari wetu Evans Asiba. Asiba, pengine hawa ambao wameathirika kutokana na pombe hii wako katika hali gani na ni watu wangapi haswa, na yule ambaye alikuwa pengine anauza pombe hii kuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa?
Shukran sana Mwanahamisi Hamadi. Ulivyosema ni mtu mmoja kwa jina Francis Mwangi mwenye umri wa miaka 33 aliyeaga dunia jana usiku wa kuamkia leo. Hii ni baada ya kutumia pombe haramu ambayo inaaminika kwamba waliweza kununua katika vibanda katika eneo la Elburgon. Lakini tu kuseme tu kwamba swali la kuhusu iwapo yule aliyewauzia kama ameweza kutiwa mbaroni, kufikia sasa hatujaweza kubainisha hayo, ila tunaweza tu kuzungumza na viongozi wale wanaosimamia usalama katika eneo hilo, wakisema wamo mbioni za kuweza kuwasaka na kujua pengine kiini na sababu ya kile kilichowaua. Na wale waliolazwa hospitalini kufikia sasa hivi tunaambiwa kwamba wako katika hali sawa. Tumeweza kuzungumza na yule msimamizi wa hospitali hiyo ya Elburgon akiweza tu kutuambia kuwa miongoni mwa wale waliolazwa katika hospitali hiyo ni Joseph Mjungu ambaye ana umri wa miaka 25, Steven Mwaura wa miaka 42, Samuel Ng'ang'a samahani wa miaka 35 pamoja na Njenga Ngene wa miaka 45. Inaaminika watano hawa pamoja na yule aliye mwenda zake Francis walikuwa ni wafanyikazi katika eneo hilo la Elburgon ambao wamekuwa wakishughulika na ile tu niseme kwamba ni hali ya kuweza kujenga vyumba na hata chumba walichokuwa wakijenga kiko pia hapo Elburgon. Na hali hii iliweza kuripotiwa jana mwendo wa saa 4 usiku na mmoja anayejulikana ka Charles Mariga akiweza kuandikisha ile tu tuseme kwamba katika lugha ya Kimombo ni OB namba 07 mkwajo 17 12 18 2018. Wote wanne hao wako katika hali nzuri, wanazidi kupokea matibabu. Na tuseme kuwa eneo hilo kumekuwa na visa, hicho si kisa cha kwanza, kumekuwa na visa vya watu kupatikana kaa wamekufa baada ya kupatikana na baada ya kubugia pombe isiyokuwa halali, na wengine pia. Tuseme tutazidi kufuatia swala hili tuweze tu kujua hasa nini kilichotokea. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio langu jina Evans Asiba.